Kutokana na ukosefu wa stima kwa muda wa mwezi mmoja sasa, ikiwemo kutatizika kwa huduma hospitalini na ukosefu wa maji. Wakazi hao wanasema maafisa wa kampuni ya Kenya Power hawajawaeleza sababu ya changamoto hiyo, huku biashara zao zikizidi kuathirika.
Ile kitu ya kwanza ile ametuchoma kwa moyo ni stima. Stima hapa ikiwekwa inakabili mambo ya hospitali, mambo ya shule, mambo ya maji, mambo ya manyumbani. Jenereta inaharibika kila saa hii. Kama sasa hospitali hakuna stima, hiyo nini hata nini mahali watu wanakufa mahali nini naitwaje hiyo watu na inaoza hapo, inaoza, hakuna nini stima.
Mimi nafanya usafi hapa kwenye kinyozi. Stima imetusumbua sana. Tunakaa tunafanya kazi na mimi nategemea stima ikikua au wafanyikazi wafanye kazi ndio mimi at least nipate hiyo pesa, wanipatie pesa naenda kutumia, inafaa nivae, inafaa nikule. Sasa stima ikipotea kuna madhara kubwa sana.
My last time kuona TV ilikuwa ni mwezi wa jana. Mi kuwatch kitu naitwa TV na nilikuwa na watch TV mostly kwa sababu nilikuwa nafuatilia mambo ya Kenya sahii ambayo inaendelea. Up to this moment hata hatujui sahii Kenya huko inaendelea na jinsi aje. By the way, wakati stima ilikuanga tulikuwa tunapata habari, mara tukasikia maminista wengine wamefutwa, yani rais anaunda ingine. Up to that time hatujajua rais pia amefika na hiyo maneno wapi, kwa sababu kuanzia saa hii wakati tunaongea hatujajua makabineti wangapi wametolewa, jinsi na wale mambo yao wamefika wapi. Yaani hatuna habari kabisa, ni kama tuko giza tu.
Na mtazamaji, kwingineko, familia moja katika